Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kaiumba mbingu na ardhi katika siku saba, Mwenyezi Mungu ambaye aliwatuma wa mitume wake kuja kutuongoza, na kwa wale ambao watakaoongoka, wallahi Mwenyezi Mungu atawaonesha kheri nyingi, na kwa wale ambao watakaopotea watapambana na moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu anatueleza ameifanya ardhi hii kuwa ni mapambo tu na majaribio, ili aweze kuona ni wanani ambao watakaofanya matendo mema. Sala na rehma na amani zimuendee kiongozi wa mwisho Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote waliokubali kufata mwenendo wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya mwisho. Wale ambao hawakuipata kauli yangu ya mwanzo, narudi kuitoa salamu ya Mwenyezi Mungu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kwa siku hii ya leo ninayo furaha ya kuwa katika line hii ya kuweza kusimamia halaka yetu ya 161, halaka ambayo tutakuwa na mwalimu wangu, shekhe wangu, kiongozi wangu, mwalimu ambaye alinifunza mimi kuweza kushughulikia mambo ya tabligh au dawa, shekhe wangu Abdul-Jabbar Ramadhani, shekhe ambaye katuandalia maudhu au mada ambayo ni muhimu zaidi, mada ambayo sote kwa jumla tuliiona inayoitwa Nyumba Ilio Funza Ulimwengu kwenye Yaqin. Naam, kwa wale ambao hawamjui Sheikh Abdul-Jabbar Ramadhani, nitaweza nikawaeleza kwa ufupi tu kama mnanipata. Sheikh Abdul-Jabbar ni shekhe ambaye kasimamia mambo ya tabligh, kaianza elimu yake ya mambo ya tablighi katika miaka yake ya ujana, na alikuwa akiyafata madarasa yake sana. Shekhe wangu Sheikh Yusuf Mahmud, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisoma elimu yake kwa shekhe wangu Sheikh Mahmud. Kwa uchache tu nikieleza kuhusikana na yeye, na vile vile kaipata elimu yake ya tablighi au ya dawa kwa shekhe wetu ambaye kila mtu anamfahamu, huwa anatuelimisha mara kwa mara tukihitajia msaada kutoka kwake wa ilmu, shekhe wangu Sheikh Isa Gisesa. Vile vile shekhe wangu Abdul-Jabbar kaisoma elimu yake ya dawa kutoka kwao vigogo wawili. Shekhe wangu Abdul-Jabbar aliona hawezi kuichukua ilmu hivyo hivyo ya tablighi, bali ni kuenda na kuifikisha na kuelimisha wengine wale ambao wanaohitajia elimu hiyo. Hapo shekhe wangu Abdul-Jabbar Ramadhani kajiunga yeye na shekhe wetu ambaye sote tulimsikia wiki na Jumapili naisha, shekhe wangu Mustafa Songoro Kadendere, sote tulimsikia ile wiki naisha. Sheikh Abdul-Jabbar na Sheikh Songoro pia na shekhe wangu Abdul-Razak na vile vile na shekhe wangu tunamwita ni Ibn Mas'ud, waliokuwa Egypt wanamuelewa kwa jina la Namrigo. Hawa vijana wanne walijitoa muhanga na kuweza kuelekea katika wilaya ya Ngozi ili kuweza kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi katika elimu yao kuwafundisha, waliwafundisha wengi tu, akiwa miongoni mwao ni dada yetu wa kwa wale wanamuelewa Zabibu Haruna, yule ambaye alikuwa alielekea Kuwait miaka ya nyuma, nadhani kaitimiza elimu yake huko Ngozi, huko Kuwait. Na vile vile kwa wale ambao walikuwa wanaishi Egypt wanaweza kumjua shekhe wangu Abdalla Maruf, huwa tukiwa tunamuita Maulana, au ni umoja tu miongoni mwa wanafunzi ambao walijaliwa kuisoma ilmu kutoka kwa shekhe wangu Abdul-Jabbar Ramadhani, na akawafundisha elimu ya kulingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
na miongoni mwao wakiwa vijana vile vile wa Bujumbura. Miongoni mwao vijana ilikuwa ni mimi Sheikh Saleh, Sheikh wangu Zubair, Sheikh wangu Abdushakur Ramadan, na wengineo wengi tu. Tulisoma elimu yake kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Abdul-Jabbar Ramadhani. Kwa kweli ninayo furaha kubwa na nazitoa shukrani zangu kwa viongozi wa Halaqah kuweza kumpatia mwalimu wangu fursa nyingine ya kuweza kutuelimisha kwa kile ambacho alichotuandalia katika siku hii ya leo. Na vile vile ninaweza nikakuelezeni ndugu zangu, Sheikh wangu Abdul-Jabbar katika kulingania kwake dini huko katika wilaya ya Ngozi, huwa alikuwa akisoma vile vile kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaitwa Injil au Biblia. Vile vile ni mtaalamu katika mambo ya Biblia. Mwenyezi Mungu ambariki katika jitihada yake hiyo ambayo alikuwa akijitahidi katika hali ya kuelimisha Waislamu nchini Burundi na nchini hizo za East Africa Community. Kwa kweli ninayo furaha ya kumkaribisha Sheikh wangu Sheikh Abdul-Jabbar Ramadhani. Uwanjani wako Sheikh wangu, tuelimishe kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia katika siku hii ya leo. Falyatafaddal almashkur. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أحباب رسول الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na amani zimwendee mwalimu wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote wajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza ninatoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu wa Swahili Halaqah kwa juhudi kubwa ambazo wanazozifanya kwa minajili ya kulitangaza neno lake Allah tabaraka wa taala na sunna na mwenendo na desturi ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hasa yote hayo wakiyafanya wakiipandia ngazi kwenye mambo mawili, kitabu wa sunna, alafu yote hayo yanakwenda ala manhaji salafi salih. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa jitihada hii na hasa hii ikramu ambayo mmetukirimu katika siku yetu hii ya leo. Naam, kisomo chetu kama mlivyosikia, baitun allama dunya al-yaqin, Nyumba iliyofunza ulimwengu yaqin. Kufu Islam, itakuwa ni vigumu kuanza kuzungumza kisomo chetu kabla ya kuzungumzia ili neno yaqin, ingalau kidogo litupe mwanga na litusaidie katika kwenda vizuri kwenye kisomo chetu. Al-yaqin ni neno mushtaqun min al-fi'li yaqina wa aiqana, ni neno ambalo limetokana na verb ambayo ni ya Kiarabu yaqina au na aiqana, aliweka yaqini au alikuwa na yaqini. Al-yaqin naqidu shak, maneno yaqin ni kinyume na shaka. Fahuwa al-ilm, ni ujuzi, ni elimu, na kuhakikisha jambo, wa izahatu shak, na kuondolea mbali shaka ambayo mtu anaweza kawa nayo. Kama anna al-ilma naqidi al-jahl, kama vile anna al-ilma naqidu al-jahl, kama vile elimu ni kinyume cha ujinga, fakadhalika al-yaqinu, hivyo yaqin naqidu shak, ni kinyume na neno shaka. Yuqal, inasemekana mfano mdogo, alimtuhu yaqinan, kisema nililijua lile jambo kwa yaqini, maana yake ai ilman la shakka fihi, nililijua jambo hilo ujuzi usiokuwa na shaka ndani yake, kama ilivyokuja katika lisanu al-Arab. Na shekhe wetu Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah tafsiri neno al-yaqin ya kwamba huwa tamaninatul qalb wa istiqrarul ilmi fihi. Maneno madogo aliyasema Sheikh al-Islam, lakini yenye maana iliyokuwa makubwa, akasema ya kwamba yaqin ni kutulia kwa moyo, kutulia kwa moyo upande wake Allah, kwa kuona ukubwa wake, kwa kukiri uwezo wake, kwa kukiri ufalme wake, wastiqraru ilmi fihi, na kutua elimu kwenye jambo hilo. Akasema hayo Sheikh al-Islam. Na ingine taarifa ambayo kidogo nimeona imenifurahisha, maana taarifa za neno al-yaqini ni nyingi. Taarifu ya Sheikh mmoja wetu, mmoja katika mashekhe waliopita, alisema ya kwamba al-yaqin huwa an-nadharu ila Allah, kwamba yaqin ni kumtazama Allah fi kulli shay'in, kila jambo. Allahu akbar. Warujuu ilayhi fi kulli amrin. Al-yaqin huwa an-nadharu ila Allah fi kulli shay'in, kwamba yaqini ni kumtazama Allah kwa kila kitu. Warujuu ilayhi fi kulli amrin, na kurejea kwake Allah kwa kila jambo. Wasti'anatu bihi fi kulli halin, na kwamba ni kumuomba msaada Allah kwa kila hali. Hii kwa kweli ni taarifu ya neno yaqin, na taarifati ni nyingi, lakini nimependa kuzichukua hizi tatu zitusaidie kuelewa yaqini ni kitu gani. Maana sio kwamba tu maana mtu kuwa basi tu kuwa na yaqini kuwa na imani imetosha. Lazima yaqini, kwa kuwa ukiipata, ukiishi na neno yaqin, Allahu akbar, maisha yako bila shaka yatabadilika.
Sheikhul Islam anasema kwamba ni kutulia kwa moyo, yani usibabaiki moyo kwenye jambo, upande wa programu zake, ahadi zake Allah, unakuwa hauna shaka wala hauna wasiwasi kutokana na ujuzi wa ndani ambao uko nalo katika jambo hilo. Kwa kweli inakuwekea wazi kabisa. Na haitoshi tu kwamba mtu unaweza kusema mimi naamini pepo iko, naamini moto upo, lakini yakini itakupa nguvu ya wewe kuyafanya matendo ya kuitafuta hiyo pepo na kuepukana na matendo yatakayosababisha wewe kukosa hiyo pepo au kuingia ndani ya moto, kukosa hiyo pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yakini, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo kisomo chetu cha leo, baitun allama dunya al-yaqin, Nyumba Ilio Funza Ulimwengu Yaqin. Katika lugha nyepesi tunaweza kusema yaqin, kuamini matokeo ya matendo, sio kuamini tu swala, la, lakini swala ninapoisali kuna nusra za Allah nitakazozipata. Swala ninapoisali kuna nguvu nitakayoipata, ile force spiritual, nguvu ya kiroho itanifanya mimi niepukane na matendo mabaya na nisogelee kwenye matendo mazuri. Ninapotoa zaka, sio tu kuamini kutoa zaka, lakini la, naamini ya kwamba kuna baraka katika mali yangu. Kwa hivyo ni kuamini matokeo ya matendo, zile ibada tunazozifanya zina matokeo yake. Sasa tuingie kwenye kisomo chetu. Baitun allama dunya al-yaqin. Nitapenda leo ndugu zangu tuna maneno mawili tu yanasemaje? Idhan la yudayi'una. Ndio maneno tutakwenda nayo ndugu zangu katika kisomo chetu cha leo, nikimwomba Allah fahamishe sote insha Allah. Idhan la yudayi'una, kwa hivyo kwa hali hiyo Allah hatututupa. Maadamu umetuacha kwa Allah, Allah tabaraka wa taala hatutuacha tuangamie. Kalimatani ithnatani, maneno haya mawili waja wa Allah yalitoka katika nyumba ambayo iliufunza ulimwengu yaqini ni kitu gani. Qalat hataini alkalimataini saghirataini, kayasema haya maneno mawili madogo, Hajar alaiha salam, kayasema haya maneno Bibi Hajar, mke wa Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ndio sababu ndugu zangu nimependelea kuzungumza mada hii nikiambatanisha na siku ambazo tumetoka ndani yake. Naam, aliyasema haya maneno Bibi Hajar yauma wada'aha Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam wa rabi'aha bi Makkah 'inda Zamzama. Aliyasema haya maneno Bibi Hajar pindi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimuacha mkewe Bibi Hajar pamoja na kitoto chake bado kichanga, kitoto chake kidogo ambaye ni Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ibrahim alipoacha katika mji wa Maka, nafasi inapatikana Zamzam, jangwani, watu wa Allah, chini ya jua kali. Laisa bi Makkah ndaizin ahadun wa laisa biha insun wala unsun. Wakati huyo Maka hapakuwa mtu yeyote, laisa biha insun, na hakuna mtu ambaye alimshindikiza, alibaki naye pale, wala kitu chochote cha kumuondoa upweke Bibi Hajar. Laisa laha fi hadhihi al-lahazat sababun wahidun min asbabi haya, hakuingalao na sababu ingalao hata moja katika sababu za maisha, kwamba Ibrahimu akiniacha hapa akiondoka mimi nitaishi hivi. Kapewa amri na Allah, Ibrahim, mchukue mkeo Hajar na mwanae Ismail, mpeleke nafasi nitakayokuamrisha. Alipita milima na mabonde mpaka akaingia kwenye jangwa la Warabuni, chini ya jua kali, jangwani katikati kabisa. Hapo ndipo penye Allah akamwambia Ibrahim, muache mke wako hapa, alafu wewe rudi, ondoka. Falamma arada Ibrahim an yauda ila Sham, sasa baada ya kumfikisha hiyo nafasi Ibrahim, kamfikisha mkeo hiyo nafasi, sasa anachukua jukumu la kurejea Sham.
Qalat Hajaru, ndipo Hajar alisema uliza mmewe Ibrahim. Sikiliza lugha waliolelewa malezi, tarbiyatan sahihatan, tarbiyatan diniyatan, tarbiyatan islamiyatan, malezi sahihi, malezi ya kiutume, malezi ya Kiislamu. Subhanallah. Bibi Hajar alimuelekea mmewe Ibrahim akamuuliza, ila man tatrukna fi hadhihi alwad, Ibrahim, umetuachia nani katika hili jangwa? Umetuachia nani? Subhanallah. Sasa vizuri ulizo hili upate kisomo cha mwanzo. Hajamuuliza umetuachia nini, ambapo sisi ndio lingekuwa ulizo letu. Unakwenda umeniachia nini hapa? Mbona sina hela? Mbona sina matumizi? Mbona sina hivi? Lakini anamuuliza umetuachia nani Ibrahim? Ni kwamba kuna nafasi mama alikuwa tayari kishaelekeza fikra zake. Ibrahim iliulizwa za Allah lilikuwa ni ulizo zito, amewapa mgongo, ameelekea sana, anaelekea kwa anataka kwenda, roho inaungua, mwanae wa pekee kampata kwa uzee, katika uzee kampata kwa dua nyingi sana. Sasa leo anaamrishwa na Allah muache jangwani, desert, jangwani kabisa katikati. Mke wake anamuuliza unatuachia nani Ibrahim? Subhanallah. Ibrahim alishindwa la kusema. Farafa Ibrahimu ra'sahu ila samaa, aliinua tu kichwa Ibrahim akasema mbinguni, akasema mbinguni, anamuonyesha mkewe kwamba mke wangu sijabuni hichi kitu mimi nimetoka mbinguni, lakini kusema anashindwa nabii wa Allah. Qalat Hajar, ndipo Hajar akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, kwani hiyo ishara yako ya kusema mbinguni mme wangu unaambia kwamba ni Allah ndiye akuamrisha hivyo? Ibrahim hana nguvu ya kusema. Fa ashara bi ra'sihi faqat an na'am, ay huwa alladhi amarani bidhalik. Akasema, akatoa ishara ya kichwa tu ya kuitika kwamba ndiyo ni Allah ndiye kaniamrisha hivyo. Hapa wajua Allah ndiyo mada yetu, tunaingia haswa katika kisomo chetu. Allahu akbar. Huyu mama jangwani na mwanaye mchanga, hajarusha nguo, hajasema maneno ya ajabu. Faqalat Hajaru alayha salam, Hajar alifika anasema bilughati alyaqini, kwa lugha ya yaqini, wa mantiqi alhaqi almubin, na msemo wa ukweli uliokuwa wazi. Akamwambia mume wake Ibrahim, nenda, idhan la yudayyina, wewe nenda, Allah hatotutupa, Allah hatotuacha tuangamie, Allah hatotusahau. Idhan la yudayi'una. Muislamu, nani ngao yako katika maisha? Nani nguzo yako katika maisha? Nani majivuno yako katika maisha? Nani makimbilio yako Muislamu? Nani Muislamu makimbilio yako? Makimbilio yako ni kwenye pesa, tegemeo lako ni kazi, tegemeo lako ni jamaa, ni familia. Msikilize huyu mama ambaye anaufunza, anatoa kisomo cha yakini kwa ulimwengu, yuko jangwani, fasi ambapo panatisha, lakini anamwambia mume wake, nenda, nenda. Idhan maadama umetuacha katika mikono ya Allah, idhan la yudayyihuna, basi hatuna wasiwasi. Allah hawezi kutuacha tuangamie, Allah hawezi kututupa. Hal tadabbarta hataini alkalimatain? Muislamu ndugu yangu, hivi kweli ushakaa chini ukafikiria haya maneno uzito wake? Ala annaka istama'ta ila kalimataini miraran wa tikrara, naelewa tosha ya kwamba ushasikia haya maneno mara nyingi sana. Lakini ukhatibu alyawma aqlaka wa qalbaka ma'a, lakini mimi leo nataka nizungumze direct na akili yako na moyo wako direct kabisa. Anta tadabbara alyawma min jadid, fikiri pia maisha yako unavyoishi. Je, unashindikizwa na Allah katika mfumo mzima wa maisha yako? Unashindikizwa na Allah katika mfumo mzima, msafara mzima wa maisha yako, ili na wewe useme hakuna chochote, hakuna nani, mimi niko na Allah na hatoniacha, hatonitupa, hatonisahau, hatanisaidia. Unalo hilo jambo, unalo hilo. Maana hataini alkalimatain Fikiria min jadidi, nifikiria maneno, maana maneno, litara manhajan ra'ian aziman min manahiji thiqati fillahi. Fikiria undani wa haya maneno ili uione njia iliyokuwa sahihi, iliyokuwa kubwa miongoni mwa njia zitakazokufikisha kwenye tegemeo la kweli la kumtegemea Allahu tabaraka wa taala. Idhan la yudayyihuna. Mama huyu anasema nenda mlango Ibrahim, usisikitike, usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi. Allah hatututupa, Allah hatutusahau, Allah hatutuacha. Wa hiya la tara insan wala unsan, wakati huyo haoni mtu yoyote mbele yake wala kitu chochote cha kumuondoa upweke. Anamwambia idhan la yudayyuna, nenda mme wangu, Allah hatututupa. Wa hiya la tara illa jibala Makka, hakuna anachoona mbele yake isipokuwa milima ya Makka. Idhan la yudayyuna, nenda mme wangu, Allah hatutuacha tuangamie. Wa hiya la tamliku sababan min asbabil haya. Allahu akbar. Hana sababu yoyote anayemiliki miongoni mwa sababu za uhai kwamba atajisaidiza kwa hichi na kile na kile, hamna. Naam, laqad nafadat amr. Ibrahim alikuwa amemfungashia sehemu ya tende, lakini zimekwisha waja wa Allah. Wantaha alma, alikuwa amemfungashia sehemu kidogo ya maji, yamekwisha. Bali sio hayo tu, wajaffa labana, wajaffa labanu min sadiha, hata maziwa kifuani yalikauka. Waraat rabi'aha almubarak yatalawwa amama ainaiha min shiddati aljui wadhama. Anamuona mwanaye ilifikia hali nzito, maziwa hakuna kifuani, mtoto analia, anahangaika mbele ya macho kwa shida ya njaa na kiu. Lakini mama afanye nini waja wa Allah? Kishamwambia mume wake, nenda, mimi nabaki na Allah. Ndugu yangu Muislamu, katika maisha baki na Allah tabaraka wa taala, weka confiance, weka tegemeo lako, weka tegemeo lako kwa Allah. Bibi Hajar, farahat Hajar alayha salam tas'a, pale pale mama alisimama anatoa kisomo, kisha baki na Allah, lakini anatoa kisomo. Alisimama akaanza kutembea, rahat tas'a litaakhudha asbaba jati min hadhihi alhalaka, kaanza kufanya sababu za kunusurika kutokana na janga ambalo liko ndani yake. Inatufundisha kuwa na sababu, kufanya sababu, pamoja na kuwa sisi hatutegemei sababu, naam, lakini inatufundisha kufanya sababu. Mama huyu anakimbia kule min aljabalaini, baina ya milima miwili, jabali Safa wa jabali Marwa, katika mlima wa Safa na mlima wa Marwa. La tara amamaha illa hadaini aljabalaini, kuna anachokiona mbele yake isipokuwa hii milima miwili. Akawa anapanda maskini, anapanda mpaka kwenye kilele cha mlima, la'allaha tara shay'an, yote akiyafanya hayo labda anaweza akaona kitu chochote. Farahat tajri wa tas'a masafatan tawilatan hatta tafa'at fi almarwa, akawa anatoka kwenye Safa anarudi kwenye Marwa, masafa marefu, anakwenda huku na kule. Fanadharat huna wa hunaka, mama anainua macho anatazama huku na kule, falam tajid shay'a, lakini hakuona chochote watu wa Allah. Faadat ila Safa, akarudi tena kwenye Safa, kwenye mlima wa Safa, thumma ila almarwa, kisha tena kwenye mlima wa Marwa. Sab'atu ashwaq, afanya hizo turu saba. Mama anakwenda sasa, anakwenda huku anarudi huku, lam tatawakal, hajategemea bila matendo, bila sababu, wala mtatakasal, wala kufanya uvivu au aseme mimi ni mke wa Ibrahim, mimi ni hivi, daraja yangu ni kubwa, hakuna umuhimu wa kufanya chochote. Alipita pita mama huyu, anakwenda huku na kule. Subhanallah. Katika turu ya mwisho, turu ya saba, sami'at Hajaru sauta, akasikia sauti. Naam, huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Mama akasikia kama vile sauti ya kitu. Ala qalat Hajaru fi nafsiha sahim, yeye mwenyewe akazungumza ndani ya nafsi hili neno sahim, kama fi al-Bukhari bitulihi min hadith Ibn Abbas, kama ilivyokuja kwa urefu alipokea hadithi, alipokea Imam Bukhari katika hadithi za sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas. Mama akasema sahim, yani kaannaha taqul inni asma'u sautan, mimi unawaza nasikia sauti hapa.
Iltafatat nahiyata ar-rabi', mama akageuka upande wa mwanaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Anaona shimbo, ardhi inachimbika kama vile pana kiumbe pale yuko anachimba ardhi. Wa fi riwayati Tabari min hadithi Ali anna al-habiba Muhammad sallallahu alayhi wa sallama qala nada Jibril ala Hajar. Rasul anasema kwamba Jibril mwenyewe alimuita Bibi Hajar, wahia ala qimati jabali Marwa, akiwa kileleni kabisa kwenye mlima wa Marwa, akamuuliza man anti, mama we ni nani? We ni nani? Sikiliza mama mwenye busara. Akalitoa jawabu subhanallah, faqalat ana ummu waladi Ibrahim, mimi ni mama wa mtoto wa Ibrahim. Hajasema mimi ni Hajar, jina lake maskini katika ulimwengu halitambuliki, lakini wako wenye kutambulika ambao ni Ibrahim. Alimtambua Allah, akamtangaza Allah, Allah akalitangaza jina lake. Naam, akasema mimi ni mama wa mtoto wa Ibrahim, na hilo jina likisemwa itajulikana, itajulikana. Subhanallah, subhanallah, mimi ni mama wa mtoto wa Ibrahim. Bibi Hajar anayasema haya maneno, subhanallah. Faqala al-amin ila man wakalakuma, ulizo Ibrahim, malaika Jibril akamuuliza Bibi Hajar, amekuachieni nani kama mlinzi mpaka akuachieni katika hili jangwa? Nani kakuachieni kama mlinzi? Faqalat wakalana ila Allah, mama akasema akatuachia mlinzi ambaye ni bora zaidi, mlinzi wetu ni Allah tabaraka wa taala. Jibril akasema wakalakuma ila kafin abda, naam, amekuachieni kwa mlinzi mwenye uwezo wa kumtoshelezea mja wake. Waja wa Allah, waja wa Allah, haya ndio maisha haya. Yaqin kwa Allah tabaraka wa taala, yaqin kwa Allah tabaraka wa taala ni maisha yaliyokuwa bora. Subhanallah. Sasa waja wa Allah ndiye yuko jangwani, yuko katikati ya pori, yuko katikati ya mchanga, hakuna majani wala miti, yuko jangwani. Hal dayya Allahu Hajara wa rabi'aha, je, Allah alimtupa Hajar na kizazi chake? Alimwacha? La wallah. Kwa yaqini Hajar alionyesha Allah tabaraka wa taala hajamtupa Hajar, bali maji yalipatikana. Subhanallah, Allah akamtekelezea dua aliyoiomba Ibrahim. Alisema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Kama ilivyokuja katika sura Ibrahim aya 37, Allah alimtekelezea ahadi Ibrahim. Kabla ya kuondoka aliinua mikono akampigia kelele Allah, Allah, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, Allah nimemwacha, nimeacha kizazi changu mimi katika jangwa ambalo hakuna mimea inaota, lakini inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana, jambo la kwanza ninakuomba Allah wawezeshe liyuqimu swala, wasimamishe swala, haki ya Allah. Halafu faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim, jaalia mioyo ya watu ipupie kwenda kuishi hiyo nafasi pamoja na mke wangu na kizazi chake. Halafu warzuqhum minas thamarati, wape riski iliyokuwa bora ya matunda na vyakula tofauti. Hayo yote wafanyie Mola wangu ili wapate kukushukuru. Neema zote hizi Allah tabaraka wa taala alizimpa Bibi Hajar kwa ile yakini aliyoionyesha waja wa Allah. Ndiyo Allah, man itasama bihi billahi najaa, atakaye tafuta kinga kwa Allah, Allah atamkinga. Waman fawwada ilaihi al-amra hada, na atakayesegamiza jambo lake kwa Allah, Allah atamuongoza. Waman tawakkal alayhi as'adahu wa aghna, na atakayemtegemea Allah, Allah atamstarehesha, atampa maisha mazuri na atamtosheleza. Allah, hilo jina lafzul jalal, Allah, hilo jina la jina Allah, huwa ismu alladhi ma ta'allaqa bihi faqirun illa aghna, ni jina ambalo haambatani nalo, hashikamani nalo fakiri, kwa Allah humpa utajiri wa uhakika. Allah, jina Allah ndugu zangu, huwa ismu alladhi ma ta'allaqa bihi dhalilun illa a'azzahu wa kafaa, ni jina ambalo hatoshikamana nalo mtu dhalili isipokuwa Allah humpa utukufu na atamtoshelezea. Naam, watukufu wa Islam, Allah, hilo jina huwa ismu alladhi tustanfaru bihi rahamat, ni jina ambalo watu hulitumia kwa kuzipata rehma na baraka za Allah tunawateremkia mfano wa matone ya mvua kwa namna kusogeza kwa Allah. Allah, hilo jina Allah, huwa ismu alladhi bihi wa liajlihi qamatil ardu was samawat, ni jina ambalo kwa ajili kwa jina hilo na kwa ajili ya jina hilo ardhi na mbingu vimesimama kwa uwezo wake Allah. Naam, kwa Allah, idhan la yudayyi'una, kweli hawezi akatutupa Allah. Qala Allah ta'ala waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtoshelezea waja wa Allah. Wa qala Allah jalla jalaluhu waman yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja, na atakayemcha Allah, Allah atamjalia maokokeo, atamjalia njia za faraja. Leo wengi tunaamini pepo ipo, tunaamini hivi, lakini yakini ndugu zangu bado haijawa sawa sawa, na ndiyo maana unaona matendo yetu ya kutupeleka ndani ya moto bado tungaliki tunayasogelea, na matendo ya kutupeleka katika pepo bado tungaliki wazito. Kuna kitu hapa kimekosekana. Ndio maana yakini, mmoja katika wanazuoni alitoa mfano wa hikma, akasema kwamba kijana mmoja alikuwa ni kijana ambaye anajua kulenga shabaha. Mji mzima wanakiri hilo jambo kwamba huyu kijana wa kulenga shabaha hana mpinzani, hana kabisa, hana mpinzani. Naam. Lakini kijana akawaitisha watu wa kijiji chake, akawauliza, jamani, ni kweli mnanikubali mimi? Mnaamini kwamba mimi najua kulenga shabaha? Watu wakasema naam, wewe hauna mpinzani. Akawaambia, ili nihakikishe kweli mnanikubali, na kuombeni kesho tukutanie uwanjani. Allahu akbar. Basi asubuhi uwanja ukafurika. Uwanja ukafurika, watu wakajikusanya. Kijana akajitokeza, akawa amekuja iko na vifaa vyake ameweka pembeni. Akasema, ili sasa nikubali kama kweli mnanikubali mimi ninajua kulenga shabaha, naomba mtu mmoja kati yenu yende pale achukue ili ringi la kinga ili aliweke kichwani, mimi nitapiga mshale utapita katikati. Watu kidogo wakagutuka. Watu wakagutuka. Eba. Watu nakuamini tu, usingoje kupoteza muda wa kukuonyesha, tunajua. Akasema nataka nihakikishe ni kweli mnaamini. Kwa kweli huyo mtu kusema apatikane, palipita kidogo ubishi. Akajitokeza kijana pale mbele, akachukua ringi akaweka juu ya kichwa. Yule kijana akachukua mshale akaufyatua ukapita katikati ya ringi, takbira zikaanguka, watu wakapiga shangwe na vigeregere. Naam, kwa kweli wewe ni namba moja. Akawaambia sijakubali, ili nihakikishe na kuombeni arudi tena pale huyu kijana au mtu mwingine, alafu achukue boga aweke kichwani. Watu waliomba, wanamwamini kweli, lakini yakini bado haijawa sawa sawa. Watu wakamwambia, bwana, unaona sisi tunakuamini wala hakuna tatizo, wewe usina wasiwasi, wewe tu wewe tutakuamini. Akamwambia hapana. Akamwambia hapana, kijana yende pale. Kijana ikabidi asogee pale. Alivyosogea, lakini anatetemeka, miguu haishiki chini, roho inamdunda. Sasa watu wanaambia tunamweka kama mnamwamini, wasiwasi wa nini? Watu wanakuwa wanasema inawezekana, inawezekana nini? Kuna kitu kinakosa. Kijana akafyatua mshale kwa kasi, ukapita katikati ya lile boga. Watu wakapiga yowe kubwa Pale mtu achukue chungwa aweke kwenye kichwa. Hapo shekhe, baraza ilisambuka. Kila mtu anamtazama, unajua inawezekana pakaja upepo, mshale ukapita nafasi ambayo sio nafasi yake, ukampiga yule mtu ukamuua, ikaleta shida na nini. Anaambia sana, basi mnaniamini mimi nitapiga pale katikati ya chungwa. Kidogo ilileta shida na kila mtu akasambaa, kila mtu akapita njia yake. Watukufu Islam, yakini ni kisomo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na hasa katika maisha ya Muislamu. Allahu akbar. Idhan la yudayi'una, aliyesema Bibi Hajar, anasema Allah hawezi akatutupa, Allah hawezi akatuacha, Allah hawezi akakubali tuangamie sisi. Aliyesema hayo kutoa mafundisho ya yakini kwa ulimwengu. Naam, Ibrahim alipoambiwa amchukue mkewe na mwanae, alimwamini Allah na yakini iliyokuwa full, akamwacha mwanae jangwani. Bibi Hajar kwa yakini alikubali kubaki jangwani. Naam, kijana wao mdogo, mnakumbuka, baada ya malezi alikubali kuchinjwa kama vile mbuzi. Lakini ndugu zangu, ilitoka mafundisho yalitoka katika nyumba hii. Naam, wallahi, hiyo ndiyo yakini waja wa Allah ambayo tunatakiwa sote tuitazame katika siku yetu ya leo. Innahu al-yaqin alladhi saqa halawatahu nabiyullahi Musa hinama hajamahu Fir'aun bijaishihi. Hiyo ndio yaqin alionja Nabiyullahi Musa katika mafundisho kutoka huko pindi alipovamiwa na Firaun na jeshi lake. Musa anakwenda alaihi wa ala nabina salatu wasalam, anakwenda katika nchi aliyoahidiwa na Allah, yuko anaelekea upande wa bahari Nyekunda. Allahu akbar! Jeshi la Firaun likaja nyuma yake. Allah anatuambiaje? Falamma taraa al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Watu wa Musa kama ilivyokuja katika sura Ash-Shu'ara aya ya 61 na 62, walipotazama nyuma wakamwona Firaun namnavyo amekuja kwa kasi, kuja kuvamia, kuja kuwavamia na kuwarudi Misri. Subhanallah, wakamwambia Musa, sasa tumekufa, nyuma yetu Firauni, mbele yetu ni bahari, tutakwenda wapi Musa? Inna la mudrakun, tumeshikwa Musa, tumeshikwa. Lakini tazama watu wa Allah, yaqin. Faradda Musa biyaqin, Nabiullahi Musa aliwajibu kwa yaqin, akawaambia kalla, neno la kujiamini, kalla, neno la kujikubali, kalla, inna ma'iya rabbi sayahdini, ninaye mimi Allah, ninaye mimi Allah ataniongoza. Muislamu, unaye Allah katika maisha yako? Mtazame Allah, tazama mwenendo wako, tazama matendo yako, tazama unayofanya, utagundua wapi unaye ama hauko pamoja naye. Ukijiona matendo yako ni ya kumfurahisha, na mshukuru Allah, endelea uko na Allah. Lakini matendo yako yanapokuwa hayaeleweki, bado Nabiullahi Musa anajiamini, mbele bahari, dharuba kali, upepo mkali, hawana merikebu, hawana meli, hawana mtumbwi, hawana hata kitu cha kubebea. Lakini Musa yakini namwambia, maadama niko na Allah hapa napita mimi, napita. Haya ndio maisha. Naam, kalla, anaambia msima woga, acheni wasiwasi, inna ma'iya rabbi sayahdini. Na Nabiullahi Musa kama anavyosema fasiri, alijisema mwenyewe kwa kuwa yeye ndiye alikuwa anakubali hilo jambo. Subhanallah, Bani Israeli walikuwa wako mbali. Kwa hivyo hiyo ni yakini, na kweli wallahi Allah alipasua njia, Nabiullahi Musa akapita. Yaqin, tazama jinsi ulimwengu unisoma yaqin. Naam, innahu liyaqin, hiyo ndio yaqin aliyefunza Ibrahim na mkewe na mwanaye. Naam, innahu liyaqin alladhi dhaqa halawatahu nabiyullahi Yunus wa huwa fi batni al-hut. Hiyo ndio yaqin aliyoonja Nabiyullahi Yunus ibn Matta, yumo ndani ya tumbo la samaki, basi ambapo hakuna kitu cha kumtoa, lakini yakini namwambia maadama niko na Allah, hapa njia ipo, hata kukata tamaa, hata wasiwasi, hata kujiweka mbali. Allah anasemaje baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Kama ilivyokuja katika sura Al-Anbiya aya 87 na 88. Allahu Akbar. Ndani ya tumbo la samaki Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiba, na wakumbushe Nabii Yunus yule aliyekuwa ndani ya tumbo la samaki alivyokwenda kwa ghadhabu, wadhanna an lam naqdir alayhi, ameghadhibika, hakutegemea kwamba na sisi tunaweza tukamtia katika hali nzito kabisa. Lakini ndani ya tumbo la samaki, fanada fi dhulumat, alimuita Allah, yumo ndani ya giza la tumboni mwa samaki, yumo ndani ya giza la usiku, yumo ndani ya giza la ndani ya bahari, hajakata tamaa. Yaqini kwa Allah, acha kusumbuka ndugu yangu Muislam. Akamwambia Allah, an la ilaha illa anta. Dua za tauhidi hizo, naam, dua za tauhidi. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa illa anta, anta, anta. Mwambie Allah, mwambie ni wewe tu Allah, hakuna mwingine, hakuna binadamu, hakuna hela, hakuna kazi, hakuna hiki wala kile, illa anta subhana, utakatifu ni wako. Ama mimi inni kuntu minadh-dhalimin, mimi niko katika watu waliodhulumu nafsi zao. Allah anasemaje? Fastajabna lahu, tuliipokea dua yake, jainahu min alghammi, tukamtoa katika hali nzito. Wakadhalika, Allah anatupa, anafungulia mlango, anawaambia na wengine wote watakaofuata maneno kama vile huyo wakuwa na yaqeen. Wakadhalika nunjil mu'minin, na waumini tutawaokoa vivyo hivyo. Hiyo ni yaqini, waja wa Allah, mwelekee Allah tabaraka wa taala. Innahu alyaqin, hiyo ndio yaqin ambayo nyumba ya Nabiullah Ibrahim ilitoa mafundisho. Alladhi alyaqinu alladhi dhaqa halawatahu saharatu Fir'aun. Hiyo yaqini hata wachawi wa Firaun walipata kuonja ladha ya utamu wa yaqini hiyo. Wakati gani wa Allah? Hinama sajadu li rabbi Musa wa Haruna, ule wakati walimsujudia Mola wa Musa na Harun kwenye uwanja, baada ya kufanya mashindano wakajaza nyoka uwanja mzima. Musa akatupa fimbo moja ikameza nyoka zote. Wachawi kwa mara ya kwanza katika maisha yao wanaweka uso chini, wanamsujudia mfalme wa wafalme Allah. Hiyo neema leo Muislamu anasujudu, hajaona kwamba ni neema kubwa wallah. Mara ya kwanza katika maisha wachawi wanafika chini kwa ajili ya Allah. Naam, Firauni kasema kwa ghadhabu, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Inaonekana huyo Musa ndiye kiongozi wenu, ndiye mkubwa wenu, kakufundisheni uchawi, mnataka kuja kunichezea mbele ya watu. Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, anatoa tishio. Basi bila shaka, lamul qasam na nun tawkidi thaqil hizo, bila shaka nitakukateni mikono na miguu yenu tofauti. Nikikata mguu wa kulia na acha wa kusoto, na kata mkono wa kusoto na acha wa kulia, na kata sikio la kulia na acha la kusoto, na toboa sikio la kusoto na acha la kulia. Nitakuteseni mpaka mtaijua. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na nitakubambeni katika vigogo vya mitende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Kazungumza katika lugha nzito, na mtamjua ni nani mkali wa adhabu na adhabu ya kudumu kati yangu mimi na huyo Mungu wa Musa mmeifata. Watukufu wa Islam, wachawi wameonja ile ladha ya yaqeen, wamo kwenye sijida walivyoinuka, subhanallah, baada ya kutishwa na vipigo vya hali ya juu, wanasubiri wamaliziwe maisha, subhanallah. Lakini adama dhaqa qulubuhum halawata alyaqin fi alaziz alwahhabi, baada ya nafsi zao kuonja ladha kwa ladha ya yaqin kutoka kwa Bwana mwenye nguvu na mzawadiaji, subhanallah, walimjibu Firaun kwa kibri ya iman, lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat walladhi fatarana. Wanamwambiaje? Hatuwezi kuathirika, hatuwezi kutetereka kwa tuache haya ambayo yametujia kwa watu, tumeshajionea hivi. Wallahi fatarana, tunaapa kwa yule aliyetuanzisha, tulikuwa hatuko, haturudi nyuma. Faqdi ma anta qadin, hukumu yoyote itakayo hukumu, sisi tuko ridhaa. Nitakata vichwa, kata; nitakata miguu, kata; nitaponda ponda mikono, ponda; nitatoboa macho, toboa. Yakini watu wa Allah. Sasa Tushindwe na yaqin na wachawi. Wachawi hao wachawi wanamwambia taqdi ma anta qad, hukumu yote utakayohukumu, inma taqdi in hayata dunya, hukumu yako itaishia hapa duniani. Inna amanna bi rabbina, tumeshaingia maisha mapya, tumeshamwamini Mola wetu, imani iliyokuwa sahihi, liyaghfira lana khatayana, ili atusamee madhambi yetu. Wama akrahtana alayhi min as-sihr, atusamee na kwa yale ambayo umetucheza nguvu, umetulazimisha tuwafanye mambo ya uchawi, tupambane na Musa, haturudi nyuma. Wallahu khairun wa abqa, Allah ndiye bora na ndiye wa kudumu. Wachawi hawa watu wa Allah wanaonyesha wameonja utamu wa yaqin, wameshasikia raha na uhondo wa yaqin kwa Allah, hawarudi nyuma. Watukufu Islam, innahu al-yaqin, hiyo ndio yaqin iliyotoka katika nyumba ya Ibrahim. Al-yaqin alladhi dhaqa halawatahu al-habib al-Mustafa, hiyo yaqin hata nabii wetu Muhammad alionja yaqini hiyo, utamu wake, ladha yake alionja Rasul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawma hasarahu al-mushrikun, wakati washirikina walipoanguka nyumba yake, na hasa wakati walifika kwenye pango, Rasulu yumo ndani, yupo pamoja na Abu Bakr. Faqala yakulu sahibuhu Siddiq, Abu Bakr kwa machozi na kilio anasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, mmoja wao tu akitizama tu chini kwenye miguu yake watatuona. Roho imehangaika, Abu Bakr ana wasiwasi. Faradda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyaqinin, mtume akamjibu kwa yaqini, roho baridi, roho imetulia. Haya ndio maisha waja wa Allah. Akamwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana. Siri ya Mtume Musa, inna ma'iya rabbi. Hapana, Abu Bakar alikuwa na Allah na Rasuli pamoja na Allah. Ndiye Mtume anasema la tahzan, usihuzunike, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Innahu al-yaqin, waja wa Allah. Allah alimnusuru Rasuli akaondoka hapo. Innahu al-yaqin, hiyo ndio yaqin imetoka katika nyumba ya Nabiiullah Ibrahim. Al-yaqinu alladhi dhaqa halawatahu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yakini hiyo walionja hata wanafunzi wa Nabii Muhammad, maswahaba zake walionja yakini, utamu wa yakini hiyo. Hina qala lahumun nas, walipoambiwa na watu kwenye vita Ahzab, inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanya ili waje kupigani vita, kimbieni mweye, mtakufa, mtapondwa pondwa. Lakini fazadahum imana, ile jambo la kuona wingi wa washirikina na vifao vyao ndo likawazidishia imani. Waqalu, kwa pamoja wakasema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, tegemeo letu sisi ni Allah na ndiye mbora wa kutegemewa. Waja wa Allah, hiyo ni yaqini anatakiwa Muislamu awe nayo, itakusaidia katika maisha, hautosumbuka, hautotetereka, hautokuwa na wasiwasi. Acha uoga ndani ya nafsi yako. Katika kumalizia, nitamalizia na mfano wa hikma waja wa Allah. Mmoja katika watu wa mifano ya hikma akasema kwamba siku moja mtu mmoja alipanda kwenye milima. Alikuwa anapanda kwenye mlima mrefu sana, mfano wa hikma, sio kisa, ni mfano wa hikma. Kapanda kwenye mlima mrefu, anataka kuonyesha maajabu yake na yeye afike juu kule kwenye kilele, lakini kwa kuwa mlima uko vibaya, kwa kuchelea asianguki, akawa anapanda pembezoni mwake pana kamba, ili akiweza ajibane kwa ile kamba. Jambo la pili, akawa yuko na simu, akipata na matatizo akapiga simu kuwapigia watu wamsaidie. Jambo la tatu, palikuwa helikopta iko juu yake inazunguka, inapita huku na kule, ikisubiri simu ili aweze kumfanyia msaada. Jamaa akapanda. Na jambo lingine, walikuwa wameenda wapiga piga misumari, wamechomeka chomeka katika nafasi ya kidogo kwenye ndara kani yake kidogo kidogo, na ndio ameshika kwa juu hivyo. Basi jamaa akapanda, akapanda, akapanda pale kwenye amefika nafasi juu, hapaoni chini, haoni, mambo yakageuka. Akatereza, kapanda msumari, kushika kamba, kumbe ile kamba walikoifunga kule juu kwenye mlima hawakuikaza kamba, ikatereza, ikapondoka, ikaanguka mpaka chini.
Kwa kiwewe kutaka kupigania azuie ile kamba, na simu ikamponyoka. Akabaki jamaa ameninginia kwenye msumari. Wale kwenye helikopta hawana habari, wanasubiri simu. Jamaa kabaki hapo yuko kwenye msumari. Sasa ikamjia nafsini mwake, hapa sasa nitanusurika vipi? Akajieleza mwenyewe katika nafsi, hapa kusema ninusurike inabidi nimuombe Allah peke yake. Basi akainua sauti akamwambia Allah, nakuomba ninusuru, simu imeshaanguka, sina namna ya kuwasiliana na ndugu zangu, kamba imeshaporomoka, sina namna ya kuteremka wala namna ya kupanda, nimebaki na kwenye msumari. Allah, nakuomba uninusuru. Akasikia ndani ya moyo kama vile kitu kinamjibu, sauti inamwambia, ukitaka Allah akunusuru achia huyo msumari. Hapo ndugu zangu, hapo ukitaka Allah akunusuru acha huyo msumari. Wewe umeniingilia kwenye msumari, unajivunia huyo msumari eti ndio umekufanyia nusra. Acha huyo msumari, halafu uone kile mnaita Wafaransa demonstration de force, na mnacho Allah atakavyojitangaza akusaidie bila kushika nafasi yoyote. Jamani, kusikia sauti akasema, niache tena msumari. Katizama chini masafa. Sasa hapa nikiachia msumari nitapondekana. Nitapondekana mimi hapa. Akabaki na nyingine. Sauti inamwambia mzee, acha msumari sasa uone uwezo wa Allah katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, achia vyote ambavyo umeshika kinyume na Allah. Acha, acha wallahi. Sasa huyu mtu tujiulize na sisi, kabaki na inginia kwenye msumari, hivi ana nguvu za kubaki hapo mpaka usiku? Sasa atachoka, ataanguka tu, na ataanguka hana nusra ya Allah, kwa kuwa amejivunia kingine tofauti na Allah. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu jitazame, ni kitu gani ambacho umeinginia kwacho? Yakini yako umeweka kwenye kitu gani? Kwenye kazi, kwenye hela, kwenye familia, kwenye nini? Kitu gani ambacho yakini yako umesegamiza? Kama kuna kingine kinyume na Allah, acha ndugu yangu, rejesha yakini yako kwa Allah tabaraka wa taala, uishi maisha ya raha, uishi chini ya nusra za Allah, uishi chini ya msaada wa Allah. Allah atakuwa ndio majivuno yako, Allah atakuwa ndio nguzo yako, Allah atakuwa ndio tegemeo lako, Allah atakuwea kila kitu. Idhan la yudayyuna. Haya ndio maneno aliyasema Bibi Hajar. Anasema, naam Ibrahim, wewe rudi, tuache si wenyewe jangwani, tuache hakuna mtu, hakuna chochote, lakini Allah hawezi akatutupa. Hicho ndicho kisomo ndugu zangu, nilikuwa nimependa tukumbushane katika siku yetu hii ya leo, nikimwomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu kutoka kwake na tuzawadii zawadi ya kuwa na imani na yaqini ilivyokuwa sahihi. Wa sallallahu ala nabii Muhammad, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya salam, ya Allah, ya Allah, takbir ya Rabb, Allahu akbar. Naam, ndugu yangu, je, una yaqini ndani ya moyo wako? Ndugu yangu, je, una imani una imani katika moyo wako? Na kama hauna imani na yaqini ya kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ni muweza na kaiumba mbingu na ardhi katika siku saba, kama unaamini moyo wako hauna yaqini ya hivyo, nini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani baada kumlani shaitani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhiratu ashaddu wa abqa. Mwenyezi Mungu anazungumza kama wewe ndugu yangu Muislamu unaikosa yakini ndani ya moyo wako.
Allah.
Allah anasema tukuletea mifano mingi sana kuweza kutuamini, tulikushushia wa mitume wengi, tulikutumia waaminifu wengi wa kuja kulingania na kuelekeza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakuamini. Sasa kwa hiyo qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha, tumekutumia tumekuteremshia aya zetu, walikufundisha wenye kufundisha aya zetu yaqini, lakini ukasahau.
na sisi katika siku hii ya leo tunakusahau. Ndugu yangu Muislamu, wallahi darasa ambalo Sheikh atufundisha siku hii ya leo ni darasa muhimu, darasa la kutuweza kutufanya turejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli nazitoa shukrani zangu mimi binafsi kwanza kwa Sheikh wangu kwa kuweza kutuelimisha katika siku hii ya leo, na kwa niaba ya ndugu zangu ambao tumeamka na kupoteza muda wetu katika asubuhi ya leo ili kuweza kuyasikia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunazitoa shukrani zetu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu na akuzidishie fahamu na akuzidishie moyo na nguvu ya kuweza kuzidi kuilingania dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Kwa kweli tunashukuru, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Naam, kama kawaida ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuisikia darasa na kuyafuata maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqini na imani kunjufu, huwa tunafuatisha kwa maulizo kwa yule ambaye atakayekuwa na ulizo lake.
Amin.
Nadhani shekhe kama ataturuhusu na kama iko na muda anaweza kujibu masuala ambayo atakayokuwa nayo ambayo yanahusikana na darasa, ima darasa la leo, na kama shekhe atakuwa na fursa kamili ya kuweza kujibu masuala ambayo yatakuwa yako nje ya darasa, hiyo tutamuuliza shekhe insha Allah kama patakuwa kwa uwezekano wa kuweza kuyajibu maulizo hayo kama yatakuwepo. Na kama kawaida kwenye utaratibu wa grupu hii Halaqah, kwa wale ambao wako na maulizo yao huwa tuna tumia namba zifuatazo, namba ambayo mnazoea kama kawaida ya shekhe wetu Sheikh Omar. Ni kiwakumbusheni vile vile ni 202 262 5134. Na vile vile unaweza kutumia namba zangu kwa kuwa mimi msimamizi wa leo ameniruhusu nisimamie siku hii ya leo. Unaweza kutumia namba zangu ni 203 6872 836, na vile vile namba za Sheikh wangu kiongozi wangu Sheikh Salum Daud, namba zake ni 512 627 7009. Hizi ndio namba ambazo ukiwa kuna swala lako ndugu yangu unaweza kutumia ima text message ili tuweze kusoma swala lako, au tutumie text message ili tuweze kuifungua njia yako au linia yako au line yako ili uweze kuuliza swala lako kwa Sheikh wangu mkarimu Sheikh Abdul-Jabbar Ramadhani. Naam, na vile vile tunakuombeni ndugu zangu tuweze kupakiza simu zetu katika mute ili tuweze kusikilizana kama kawaida insha Allah. Nakaribishwa haraka haraka. Hapa naulizwa Sheikh wangu, kuna mtu alituma ulizo anasema kwamba je, nalisoma ulizo, je, watu wanapokwenda kuhiji huwa tunasikia wanaenda wanafanya Swafa na Marwa.
Naam.
Je, hizi harakati bihajara alizozifanya hapo za kwenda Swafa na rudia Marwa ndio hizi ambazo wa mahujaji huwa wanazifanya katika ibada ya hija?
Naam.
Mwisho wa swala. Karibu Sheikh.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndiyo, ni katika harakati ambazo alizifanya Bibi Hajar. Ni katika alama ambazo alituachia na Allah tabaraka wa taala akapenda hilo jambo libakie na katika umati huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'lam.
Naam. Shukran Sheikh. Na swala la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu, acha nilisome. Anazungumza kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shekhe wetu Sheikh Abdul-Jabbar. Swala langu ni kuhusu ni ipi tofauti ya imani na yaqini? Shukran.
Naam. Imani ni msingi uliokuwa mkubwa. Tuna nguzo sita: ili kumwamini Allah na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku mwisho na kuamini makadara. Yaqini, ndugu zangu, ni kama vile matokeo ya ile imani, kuamini matokeo ya ile imani. Tofauti yenyewe ipo hapo ni kwamba yaqini inakuja ni kuamini matokeo ya imani yako.
Mimi ninamwamini Allah, pana matokeo atakayotokea. Mfano kama vile mtu anaamini fasi nyumba pako umeme, anajua hapa na umeme asili yake unafanya vibaya. Lakini sasa kuna mtu anaweza akaamini hivyo kama jinsi anavyoamini moto wa jahannam unaunguza, lakini anafanya maasi, maana kuna kitu kinakosa. Lakini kwenye umeme kwa kuwa pako yakini, hawezi mtu akaenda kasime kile ana ya umeme unafanya una madhara na ashike hicho kitu. Hiyo nguvu ya kumkataza kushika, hiyo ndio yakini hiyo. Kwa hivyo tofauti kwa hapo ni kwamba ni kuamini matokeo ya hiyo imani yake. Wallahu a'lam.
Nadhani mwenye kauliza swala lake kafahamu inshallah, na kama unataka maelekezo zaidi inshallah utatufahamisha ili Sheikh aweze kuelekeza kwa yaqini inshallah. Na swala kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Msabah, vile vile anaulizo, tumfungulie linya yake Sheikh, naweza kumfungulia linya yake inshallah ili aweze kuuliza swala lake inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Msabah, karibu inshallah. Namba yake ni Sheikh Umar, kama upo unaweza kumfungulia Msabah linya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna ibada ambayo inafanyika wakati wa hija ya kupiga mawe.
Naam.
Hiyo ibada kwangu mimi na sielewi vizuri, na naona labda kuna Waislamu wengi ambao bado inatuchanganya. Malengo ya hiyo ibada ya kupiga mawe ni yapi? Swali langu hilo.
Naam, kawaida tunapenda kuisegamiza kwa kusema tu Ibrahimu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimpiga mawe sheitani ule wakati akija kumshawishi asimchinji mwanaye. Lakini sisi kuifanya huu wakati sio sheitani ambaye tunapiga mawe kama mwenyewe yuko pale hakuna, lakini ni katika kuhuisha ile athari ya kile kitendo tu. Kwa hivyo inakwenda katika sura kama vile hiyo. Sio kwamba mtu akiwa Maka anakuwa shetani yuko mbele yake, kwa hivyo ampige kwa kasi, ampige kwa hasira, hapana. Ni kuhuisha tu lile jambo lililofanyika, lakini hakuna shetani anakuwa yuko pale mbele. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh, nafahamika.
Naam.
Shukran Sheikh Msabah. Swala kufuatia linatoka kwa ndugu yangu kaka yangu Sheikh Musa Hakizimana, wengi tunamtambua kwa jina la Moji. Inshallah falyatafadhal mashkur Sheikh Moji. Fungulia Moji line. Sheikh Salum, Sheikh Umar, mza kufungulia Moji line sababu simuoni hapa. Basi kama ni inaanza na 369. Nadhani nifungue. Karibu Sheikh Musa.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza nitoe shukrani kwa Sheikh Abdul-Jabbar. Nimefurahi kuona pamoja na kuwa siku nyingi hatuonani au sikusikii, lakini leo nimekusikia live. Natoa shukurani kabisa nyingi za dhati kwa niaba ya Waislamu wote wa hapa mjini Arizona na wapenzi wote wa Halaqah. Nakutakia kila la kheri katika maisha yako na nakutakia Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na vile vile roho safi ya tukikuhitaji tunakupata. Mimi swali langu lilikuwa ni ndogo tu na fupi, sio ndefu. Naona nimekufuatilia vizuri katika darasa ambalo umetupa leo, la nikisikia unakariri neno yaqini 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 na visa vingi tu tofauti vya mitume na wengineo.
Naam.
Lakini sasa swali langu linakuja hapo hapo shekhe.
Naam.
Wapo watu wengi ambao ninawafahamu mimi, inafikia mpaka mtu anaumwa, anapewa baadhi ya dawa, anakwambia akijua kama hii dawa iko na mushkil ndani yake, basi yeye kwenye ule ule msimamo wake, hapana, mimi bana haya amenikadiria Mwenyezi Mungu, nitabaki na haya haya.
Naam.
Maana anakuwa na ile yakini kabisa. Lakini yakini pamoja na hiyo yakini hayatokei kama haya yametokea katika mitume, kwa sababu mimi naambia Mtume Yunus aliingia kwenye ile samaki, lakini kwa ile yakini alikuwa nayo Mungu alimuokoa. Mtume Musa vile vile ukatoa na aya inna la mudrakun, kwa ile aliposema inna rabbi ma'ya sayahdini, kwa ile yakini alikuwa nao Mungu akaokoa. Lakini sisi mbona tunapokuwa na hizi yakini, hawa watu ambao tunawafahamu mimi, huwa hatuokoki na hizi na haya matatizo au adhabu ambayo tunakuwa tumeyapata, inakuwa tumekosa kitu gani katika yakini, au kuna kitu gani kabisa tunachokosea kabisa mpaka tukose kuokolewa na Mwenyezi Mungu kama vile walivyokolewa wa mitume ambao wametoka katika hivi visa? Ndio kwa swali langu hilo, kwa sababu mtu anapokuwa na maradhi makali akimuomba Mwenyezi Mungu akisikia na ile yakini yake, mwisho tunaona tu yamefeli. Mtu akiwa kwenye biashara akiweka ile yakini kwenye biashara, labda yeye ni matatizo ni Mwenyezi Mungu, lakini mwisho tutaona amefeli. Na nitaka nijue hapa kuna kitu gani inakuwa ni hasa tumekosea au yakini inakuwa haijawa sawa sawa. Nitaka unielezee hapa vizuri ili watu tufaidike zaidi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kuna jambo inabidi tulielewe sawa sawa. Ilifikia hata kwa mitume kuna wakati walikuwa wanatokea na matokeo na wanaguswa na mambo ambayo yanawafanya wayumbe, wazulzilu. Allah ametuambia hivyo, walitikiswa. Kwa hivyo na sisi kitokea hiyo hali, mtu usishangae ukasema mbona mimi nafanya hivi, kwa nini imetokea hivi? Ni programu za Allah tabaraka wa taala. Alafu Allah kila anachokipanga ni uadilifu. Kuna wakati mtu unaweza ukamuomba kitu, lakini ikawa ninaweza nikatoa mfano kama vile mtoto mdogo kamuomba baba yake gari, anaambia papa, utaniuzia gari? Mzee anasema ndio, nitakuuzia gari. Lakini hiyo gari anaona nikimuuzia ngaliki mdogo huyu kijana tatu kimeweza kwenye usukani hata aweze akatembeza gari, inaweza kamletea madhara, lakini baadaye akainukia ndio anamuuzia hiyo gari. Kwa hivyo inawezekana katika hali kama vile hiyo mtu ukawa umeweka yakini na ukawa umefeli, pakawa pametokea mambo kidogo yanaonekana kwamba umepatwa na msiba. Yaani mtokea hayo Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam katika vita ya Uhud, mnakumbuka alitokea na msiba, Waislamu wakapigwa, lakini Allah tabaraka wa taala alikuwa anaandaa kile kitu kikubwa kupitia kile kile cha mwanzo. Sisi tunachukua kweli ni msiba, lakini kuna maandalizi ya Allah tabaraka wa taala. Alafu jambo la pili, kuna wakati mtu unaweza mtu akaweka akasema kwamba umesema kwamba watu na wajua wanayakini sawa sawa, kidogo hapo imenipa shida. Kwa kipimo gani umepima kama kweli wanayakini sawa sawa? Kidogo hiyo imenisumbua kidogo hiyo. Juu ile swala la yakini ni kitu ambacho kimo ndani ya nafsi ya mwanadamu kimejificha, na pamoja na hivyo mtu anaweza akaweka yakini, lakini katika misingi ya kinyume na elimu. Ndio maana katika kufasiri yakini hatukusahau neno elimu. Kuna mtu anaweza akaweka yakini, lakini yakini yake akaiweka iko kinyume. Kwa hivyo matokeo yake bila shaka atakuwa ni kinyume, pamoja na kuwa amekwenda na hiyo yakini, lakini ikawa elimu yake ameitumia kinyume. Nimependa kuchukua katika ngazi kama vile hizo, mtu ajitizame kwanza, akiweka yakini sahihi akatokea na msiba, asivunjiki moyo, ajue kwamba hata kabla yetu aliwafikia na Allah ameifanya ile wakati kuandaa mazuri atakayokuja huko baadaye. Na wakati mwingine mtu ajitazame yakini yake kweli iko sahihi, na ikiwa iko sahihi katika misingi iliyokuwa sahihi, maana sisi tunakwenda kwenye manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa ala fahmi salafi, asitoki katika huo mzunguko. Na kwa ufupi ningependa nijibu hivyo, wallahu a'lam.
Shukran Sheikh. Sheikh Musa, nadhani umepata majibu, na iwapo kama unaona bado unataka kuelimika zaidi insha Allah tufahamisha au tuweze kufungua lini yako ili Sheikh aweze kuendelea na tushereheshea kwa kirefu zaidi insha Allah. Na Allah mzungumza, wala taqnatu min rahmatillah. Allah huwa anazungumza katika Qur'ani kuwa akiwalamkia waja wake usikatiki katika na tamaa katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, nadhani Sheikh bado angali na muda japo mchache kidogo. Kwa wale ambao wako na maulizo insha Allah mnaendelea, mnakaribishwa, karibuni ili Sheikh aweze kujibu maulizo yenu kwa wale ambao walio nayo insha Allah.
Kumbusha kwa mara nyingine tena, namba ni 203, namba zangu hizo Saleh, 203 687 2836. Namba za Sheikh Omar ambazo tunazoea kama kawaida 202 262 5134. Namba za Sheikh Salim na vile vile nazizoea kama kawaida ni 512 627 7009. Nikitaka kuwakumbusha tu ndugu zangu vile vile katika hali ya kuongezea elimu ya Sheikh wangu Sheikh Abdul-Jabbar, kwa kuwa jitihada ambazo alizozifanya katika hali ya kutuelimisha mimi na wengineo. Hivi sasa kwa wale ambao wako na wasichana wao, mabinti zao ambao wanajaribu au wanapendelea au wanafurahia kutaka kuwaelimisha watoto zao, naweza nikawafahamisheni kwamba dada yangu mtoto wa Sheikh Ahmad Jabbar, hivi sasa tunazungumza mimi na nyinyi, amehifadhi Qur'ani yote. Takbir, Allahu Akbar. Sister Ama kaihifadhi Qur'ani yote kamili. Huyo ni wasichana, sio wanaume tu ambao wanaweza wakataka kuhifadhi Qur'ani au kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu. Na hata wakina mama, wakina dada, ukifanya juhudi na kuwa na yaqini, wallahi utaihifadhi Qur'ani kama gisi msichana wa Sheikh wangu Abdul-Jabbar kaweza kuhifadhi Qur'ani yote kamili. Hiyo tu nitaka kuongezea hapo.
Saleh,
Naam.
sio Amatul Jabbar peke yake,
Naam.
na Amatul Kabir na Amatul Muqtadir wote mabinti zangu wote watatu wote.
Masha Allah. Naam, subhanallah. Ya Rab, ya Rab, ya Allah. Naam, wakina mama ambao tunao katika halaka hii, wallahi imeipata kuweza kusikia, au ni wakina dada ambao wamehifadhi Qur'ani, sio wakina mama. Hata mimi Sheikh Saleh sijahifadhi Qur'ani yote kamili tu, nikufahamisheni kwa hivi sasa, lakini wallahi wadada zetu alhamdulillah waliweza kuhifadhi Qur'ani kamili. Sasa tusivunjiki moyo, tuwe na yakini na imani ya kwamba tukielimisha watoto zetu wasichana vile vile na wavulana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataelimika tu, ima kwa hadithi au kwa kitabu chetu ambacho tumekubali kupokea kwa mikono miwili, nacho ni Qur'an. Hiyo nitakuongezea tu kutokana na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia. Au Mungu anazungumza, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimezungumzwa yani. Naam, bado tunasubiri maulizo yenu. Kwa wale ambao wako na maulizo, naona Sheikh wangu Sheikh Abdul Karim, kwa jina lingine ni Kremo, analo ulizo. Namba zake kidogo na ili nimekutafuta namba za ndugu zangu ipo niko na uzito kidogo. Sheikh Salum, Sheikh Omar, kama uko tayari kufungua namba ya Sheikh wangu Sheikh Kremo, unaweza kufungua line yake ili aweze kuuliza swala lake insha Allah. Iko na ulizo nataka kumuuliza Sheikh. Karibu Sheikh Abdurrahman Abdul Karim, karibu. Line yako Sheikh Omar ya iko wazi. Karibu Sheikh Abdul Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana Shekhe kwa mawaidha yako ya leo
Naam.
na kupata elimu zaidi kutoka kwako, na Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kulipa, na Mungu akupe umri mrefu wa kusaidia Waislamu katika kujua dini ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Shekhe, mi swali langu ni liko kinyume, liko nje ya darasa ya leo.
Naam.
Swali langu ni kuhusu katika mzazi yani, na mke.
Naam.
Ikitokea wakati tuseme kama mtoto mwanaume anatokea kupenda mwanamke, kampenda kweli, ukweli wa kumpenda na anataka kumuoa, lakini Mama mzazi wa mwanaume anasema mimi sipendelei uoe hapo katika hiyo familia yani.
Mhm. Mhm.
Na wewe mwanaume mvulana unakuwa ushampenda mtoto mwanamke, lakini mzazi anakwambia sipendelei uoe pale.
Ndiyo.
Na yeye ni katika sababu ambayo anakwambia ni kutokana huenda hapendi tu uwe katika familia ile, wala familia haina ubaya wowote. Je,
Naam.
ukienda na gisi moyo wako unataka ukaoa ule msichana bila mzazi kupata
Bila kupata radhi ya mzazi.
neno lizuri kutoka kwa mzazi, ndiyo radhi ya mzazi.
Naam.
Je, kuna ubaya wowote katika dini hapo?
Naam. Ni kweli Allah tabaraka wa taala ameweka kila mtu haki yake, kama alivyosema Rasul, ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki apewe haki yake. Mzazi ana haki yake na wewe mtoto vile vile una haki. Isipokuwa jambo ambalo tunapenda kushauri kwamba kijana asendi kwa kasi, afadhali atumie njia tofauti za kumwelewesha huyo mama, maadamu amesema kwamba hakuna sababu yoyote ya kidini inaweza ikafanya hiyo yani ikafanya inampelekea mama akukataze huko, hakuna sababu yote ya kidini. Imekuwa ni bora zaidi watu watumie njia za kutumia mashehe, kutumia familia, wajaribu kumuelewesha yule mama ili aelewe hilo jambo. Lakini ikiwa imetokea ndoa itakuwa ni sahihi, isipokuwa patakuwa pako kidogo mushkili kwa ajili ya suala la mama, na sio tatizo eti kwamba ni mtu atakuwa ameingia makosa yale ya kupita kiasi, na lakini ni bora zaidi mtu ende polepole ili wazazi na wenyewe washerehekee hiyo ndoa. Inakuwa ni bora zaidi watumie njia zote za kutumia. Wallahu aalam.
Shukran ya Sheikh,
Naam, shukran Sheikh. Shukran ya Sheikh Abdul Karim. Na vile vile ashukuru Sheikh kuweza kujibu swala hilo.
shukran ya Saleh.
Shukuru Sheikh kuweza kujibu swala hilo. Mashaallah. Tungali tunasubiri maulizo yenu ndugu zangu. Katika hali ya kusubiri maulizo yenu, vile vile kuwahimiza wamama au wababa ambao tunao kwenye line hapa kwa ajili ya kutaka watoto wao waweze kupata rehma ambazo watoto wa Sheikh waliweza kuipata za kuweza kusoma Qur'an na kuhifadhi. Halaqah inayo madarasa ambayo imetangazia kila siku mara kwa mara ya watu ambao wanahitajia kuweza kuipata ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto wao, vile vile hata na wamama. Unaweza kuwa contact viongozi wetu wa Halaqah ili muweze kuwasajilisha watoto wenu waendelee kuweza kuipata ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusipuuzie hili jambo, jambo la muhimu kwa wale ambao hawajasajilisha watoto zao au vile vile wa baba au wamama wenyewe hawajajiandikisha ili waweze kuipata ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida. Na vile vile nitawakumbusheni tu jioni hii ya leo mnamo saa 10 tuko na darasa la tauhidi. Penye mtasikia simu zinalia, msikose kusikiliza darasa vile vile ya tauhidi ili tuweze kuelimika zaidi na zaidi inshallah. Tungali tunasubiri maulizo yenu ndugu zangu. Shekhe nadhani bado kuna muda sala magharibi, nataka kukaribia kule nyumbani, lakini nadhani bado muda upo. Wenyewe kuna maulizo wao, mnakaribishwa ili shekhe aweze kutuelimisha zaidi kwa kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomjaalia. Karibuni ndugu zangu wakina mama, karibuni ndugu zangu wakina baba.
Naam, Sheikh Saleh,
Naam Sheikh.
weke faida kidogo.
Karibu. Ndio.
Ni Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema ya kwamba katika mtu kufikia yaqini kuna njia tatu ambazo mtu anaweza akapita ndani yake zikamsaidia mtu kufikia kwenye ngazi ya yaqini. Akasema kwamba jambo la kwanza ni tadabburu al-Qur'an, mtu kuisoma Qur'an kwa kutafakari, kufuatilia maneno yake na maana yake kwa undani. Hiyo inamsaidia mtu kufikia kwenye yaqini.
Na jambo la pili, tadabburu al-ayat allati yuhdithuha Allahu fi al-anfusi wal afaq allati tubayyin annahu haqq. Asema jambo la pili, yani ni mtu kufikiria kunako matokeo ambayo Allah anayafanya atokee kwa mtu binafsi au kwa mbali anayasikia kwa mtu binafsi, kama vile maradhi, misiba, na kwa mbali kama vile matokeo majanga yanayotokea duniani. Yani mtu ayatazame kwa undani, ajue kwamba hizi ni katika programu za Allah, inamsaidia mja kufikia kwenye ngazi ya yaqini. Na jambo la mwisho akasema Sheikh al-Islam ya kwamba ni mtu al-amalu bimujibi al-ilm, ni kwamba mtu kufanya matendo, kufanyia kazi elimu mtu aliyoipata, kufanyia kazi ile elimu ambayo mtu ameipata. Sehemu umeelewa, jaribu pia katika matendo, hiyo itakusaidia. Maana sisi mara nyingi tunasikia, lakini unakutana mtu anatia katika taswifu kwamba nini nitafanyaga, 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 lakini ukiishi katika ritmu ya Qur'ani na ala manhaji salaf, ukawa ndio maisha yako, itakusaidia ile jambo Allah tabaraka wa taala akupandishe kwenye ngazi ya kupata yaqini. Na ndio maana Allah ameweka kwamba wa yaqini ndio watu ambao watakaofaulu, kama alivyosema, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allah anatoa sifa wale ambao wenye kuamini yale ambayo alimteremkia mtume Qur'an na wale ambao alimteremkia kabla ya mtume, yani vitabu vilivyotangulia, na kuhusu mambo ya akhera wakawa wako na yaqini. Allah akasema kwa hiyo yaqini ambao wako nayo, ulaika ala huda min rabbihim, zawadi zenye Allah anawapa hao ndio watakuwa katika uongofu kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakuwa ni wenye kufaulu, kama ilivyokuja katika sura al-Baqara aya 4 na aya 5. Kwa hivyo na hiyo ilikuwa ni faida ambayo nilikuwa napenda kuiongeza hata kufikia mtu kupata hiyo ngazi ya kupata yaqini. Allah tunamuomba atukirimu hiyo takrimu.
Amina ya Rabbi.
Naam.
Shukran Sheikh, shukran wallahi Allah. Mungu azidi kubariki na kuzidishia ilmu.
Allahumma.
Nipokea ulizo sasa hivi, sasa nisome. Nizungumza kwamba katika yaqini Qur'ani kwa kuisoma na kuielewa na kuzingatia vile vile inaongezea yaqini.
Naam.
Sasa ulizo linakuja kwa wale ambao wanaisoma Qur'ani au wanajaribu kujifundisha Qur'ani na hawaielewi, je, itakuwaje?
Naam.
Mwisho wa ulizo.
Naam, kwa wale ambao hawaelewi Qur'ani, kwanza ni jukumu lao la kuisoma na kuielewa. Inshallah inapendeza. Unajua mtu ukiwa na barua ya mpenzi wako amekuandikia barua kutoka China na ni mpenzi wako sahihi kabisa, au ni ndugu yako tu kuandikia barua kutoka China, alafu ukasoma katikati ya barua kutana pameandikwa 1 na 06, alafu ameandikwa S na mistari katikati, yani dala, kama tuseme dala 1000 au dala 1,000,000, vitu kama vile hivi. Lakini barua yote imeandikwa mkichina. Bila shaka nina imani ya kwamba hautasema bana, maadamu mimi sielewi lugha niache hii barua. Utafanya jitihada ili umtafute hata mchina akusomee kichina na akufasirie uelewe kwa kile chenye kiko mle ndani kinakwendaje. Sasa hayo ni dunia, kwa nini kuhusu akhera yetu inshallah tusiwe pesa? Kwa hivyo tunawahimiza inshallah au hata basi zile sura ndogo ndogo ambazo umeshafikia kwazo, wakati unapozisoma jaribu kuzisoma, unatazama na kwenye tafsiri na unafanyia tadabbur, na ndio unafikiria kwa yale maneno ambayo unayosema. Mara nyingi walikuwa salafuna saleh akisoma Qur'an, waja wema waliotangulia, alikuwa mmoja wao akisoma Qur'an wanasema alikuwa anaongea, yatahaddathu ma'a Allah, anakuwa anaongea na Allah. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo unapokuwa unasoma Qur'an, jihisi hicho kitu ya kwamba uko unaongea na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inshallah, pamoja alikuwa waangaliki mwanzo sura zao za mwanzo, wajihisi hicho kitu na wafanye jitihada. Wallahu a'lam. Naam.
Shukran Sheikh, shukran kwa jibu hilo.
Naam.
Bado tunakaribisha maulizo yenu.
Wale ambao wako na maulizo inshallah bado mnakaribishwa, karibuni inshallah. Na vile vile nitakuongezea tu kuhusiana na jibu la shekhe hapo, nitakuongezea tu kwamba na uzuri wa bahati katika ulimwengu wa hivi sasa, Qur'ani huwa kwa uchache wanaitafsiri katika lugha, nadhani hivi sasa ni lugha, inaweza kuwa hata ni lugha zote inaandikwa Mkiarabu, alafu vile vile inakuja na tafasiri ya ima ya Kirundi, Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu vile vile, Kishinwa, Kispanish, Kinini, lugha zote, Kirasia. Nadhani siku hizi mtu hawezi kuleta hoja yani yako kwamba hauelewi Qur'ani, hali ya kwamba Qur'ani ziko zinatengenezwa na zinatafsiriwa kwenye lugha tofauti hivi sasa. Unaweza kununua hiyo Qur'ani ambayo ya lugha unayoelewa ndugu yangu, ili uweze kuelimika zaidi. Ukiwa uko na mushkila wa tafsiri, unaweza kumuuliza shekhe wote ili aweze kusharishia vizuri zaidi kuhusikana na lenyewe ulishindwa kuelewa ndani ya musafu wako, ambayo haukuelewa maana ya hiyo aya utakao umependelea kuisoma inshallah. Nitakuongezea tu katika yani umuhimu wa kusoma Qur'an na kuelewa inshallah.
Naam.
Karibuni ndugu zangu, ili tuweze kuokoa muda. Kama kuna maulizo yote kutoka kwa Sheikh Omar nakaribishwa, au kama kuna maulizo yote kutoka kwa Sheikh Salum nauliza. Kwa hivyo sasa mimi sina maulizo yote inshallah. Naam.
Naam, kuna ndugu yetu ambaye kwamba ana swali, naona bado anaandika. Ndio kusubiri kwanza inshallah kumaliza.
Naam.
Shukran. Shukran, shukran Sheikh, tuna subira kidogo ndugu yetu, labda nataka aelimike zaidi, mvumilie inshallah. Mwenyezi Mungu atakujaza kila la kheri inshallah.
Naam. Allahumma amin, Allahumma amin, khair inshallah.
Naam. Na vile vile na wengine ambao ndugu zangu wako kwenye line, naweza mkatuma text zenu message kwa viongozi wangu ili tuweze kuwafungulieni line zenu muweze kuuliza swali lote kwa shekhe ili tuweze kuipata faida sote kwa jumla inshallah. Karibuni ndugu zangu katika hali ya kuweza kuelimika inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh wangu.
Halo, samahani niko natembeza. Sheikh Abdul-Jabbar, ni miaka mingi sana ndugu yangu, tumefurahi sana kwa darasa lako. Mimi nilikuwa naomba tu, kuna madarasa fulani ya Qur'ani huko nyumbani Burundi mnayo kama vile internaya kusomesha Qur'ani ili kusaidia watu wanaoishi Ulaya au Marekani, mnayo? Sasa mshaliongelea hilo suala. Jazakumullahu khairan.
Naam, sikufahamu vizuri.
Sheikh Isa, karibu tena mzee. Sheikh Isa yuko vile vile barabarani, amezungumza kwamba yuko barabarani, ndio maana hakusikia vizuri, na mimi kwa sikuelewa vizuri ulizo lake, lakini nazungumzia kuhusiana na Qur'ani kwa nyumbani kuweza kusomesha watu wako Ulaya, tulipata vizuri inshallah. Labda tutamrudisha kwa.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Karibu Sheikh.
Naam, Sheikh, unashukuru. Sheikh Abdul-Jabbar ni Abdulbana Isa. Samahani viongozi wa halaka, nimeingia tu ghafla kwa sababu niko na muda mfupi sana.
Naam.
Nilikuwa na swala fupi kwa Sheikh Abdul-Jabbar. Kwanza nashukuru sana, Allah akujaze kheri nyingi kwa darasa lako la leo.
Amin. Amin.
Ni kwa kazi umefanya muda mrefu kuanzia tangu wakati wa Sheikh Yusuf, inshallah Allah ajalie iwe sababu, yani akujalie pepo na sisi wote inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Na nilikuwa na swala tu nataka niulize kidogo masuala ya Qur'ani, kama tunaishi nchi za nje tunaishi huku Ulaya, Marekani, mauko Kenya, Uganda, Tanzania wako na mainternaya watu wanasoma Qur'ani, kwa sababu kusomesha watoto huku hizi nchi, shekhe wangu, ni mtihani mkubwa sana.
Naam.
Yani watu wanajitahidi, lakini shekhe ni kazi kubwa sana. Lakini huko nyumbani mna mainternaya kama Burundi ya kusomesha watoto Qur'ani, watoto wadogo, wanawake, kwa sababu nchi zingine wanafanya. Sijui kama mlisha hilo swala mnalifanya, mlishaliongelea, samahani mimi nilikuwa nimetoka kwenye line kidogo. Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum. Ni kweli kabisa, hilo ni katika masala ambayo yanatusumbua hata sisi huko. Alhamdulillah, Gitega ndio alikuwa alifungua madrasa ya mabanati, alikuwa alifungua kidogo, lakini hivi naona wamesimamisha, na ndio tulipatia hiyo neema mabinti zetu wakaenda kumalizia huko, lakini hivi wamesimamisha kwa kweli, bado mpaka sasa kuhusu mabinti hatujapata hiyo nafasi. Na tulikuwa na ingine madrasa ingine ilikuwa iko Kirundo, lakini wenyewe ni wavulana tu, wasichana bado hawajachia hicho kitu. Lakini tumo katika fikra, tunajifikiri namna ya kufanya hicho kitu. Hata sisi katika kikao chetu cha mudhakara ni sala ambayo tunalikariri sana. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe ili watu wafikie kufanikisha, kupasisha na kufikia katika kufanya kama vile hilo. Ni dua insha Allah, dua zenu na jitihada zetu sote pamoja insha Allah tutafikia katika kutekeleza hilo jambo insha Allah. Lakini mpaka sasa hivi bado tutafanya hiyo madrasa hiyo ya Gitega, na yenyewe hivi kidogo imesimama. Tunasubiri labda kama wataanza huu mwaka au mwaka kesho, labda tutakuwa tunawasiliana insha Allah. Naam.
Allah. Naam, kuna ulizo lingine hapa liko kunatoka kwa Sheikh wangu Sheikh Omar. Nadhani Sheikh Isa umeelewa au labda kuna la kuongeza? Naam, Sheikh Isa naona labda.
Naam, nashukuru sana, nimeelewa Sheikh, nimefurahi kabisa kusikia majibu ya Sheikh. Jazakumullahu khairan.
Shukran Sheikh, shukran. Swala kufuatia natoka kwa ndugu yetu, naona ameweza ameandika, ndio alikuwa anaandika. Acha tu Sheikh Omar nadhani anaweza kumsaidia kulisoma inshallah. Karibu Sheikh Omar.
Naam, shukran Sheikh Saleh, nashukuru sana kunipa nafasi hii ya kusoma swala ambayo kwamba nimepokea kupitia njia ya text message, na napenda kumshukuru pia Sheikh wetu Sheikh Abdul-Jabbar kwa kutoa darasa hili muhimu sana ambalo linahusu yaqin, na ametoa mifano mizuri kabisa ambayo kwamba inaweza kutusaidia kufahamu vyema mada hii. Naam, swala ndugu yetu anauliza, kwanza anatoa salamu na nashukuru sana Sheikh Abdul-Jabbar kwa darasa hili. Ana swali lake ni kwamba wakati unaposwali salatul istikhara ili ala kuongoze, alafu ukawa hukupata yale ambayo kwamba ulikuwa umekusudia kwa muda ndani ya muda fulani, pakatokea situation au hali fulani ya kuonesha jibu.
Naam.
Je, inakuwa aje kuamini hiyo ishara iliyotokea ikiwa jibu la istikhara ama na salati istikhara inahitajika kurudiwa yemo kama hauoni ishara ya mwongozo kutoka kwa Allah?
Naam.
Mwisho wa swali la kwanza.
Naam, inajuzu mtu kuikariri salati istikhara kaisali mara nyingi, hamna tatizo. Lakini jambo la kuzindua tu ni kwamba watu wengi wamezoea kwamba jibu la salatu istikhara ni kulipata kwenye ndoto. Ndio watu wengi wamezoea hicho, na wakasahau kwamba masala ya ndoto ni masala ya kitaalamu, ina ujuzi wake, ina fani zake, sio kila mtu anaweza akafasiri ndoto. Na ndio maana wanachuoni wetu wengi sana akiwemo Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah wamesema kwamba mtu mwelekezo ambao anaoupata mtu katika roho baada ya kuswali salatu istikhara, kuna wakati mambo mawili, nifanye hichi au nifanye hiki, unasikia tu roho imemili sehemu fulani, basi hiyo sehemu ambayo roho imemili inakuwa ndio mwelekezo wa Allah tabaraka wa taala, wallahu aalam. Kwa hivyo inakuwa ni bora mtu afate huyo mwelekezo kwenye roho amesikia imemili katika hilo jambo. Naam, na sio makosa kuirudia hemo kama mtu hajapata wazi sawa sawa, hamna tatizo. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh, na nataraji kwamba ndugu yetu ambaye aliuliza swali lake amesikia majibu na sisi wote ambao kwamba wasikilizaji ambao tuko kwenye line tumesikia majibu hayo. Bila shaka ikiwa na zaidi anaweza kutufahamisha au kutaka kubainishiwa zaidi anaweza kutufahamisha vile vile. Swali lake la pili ni kuhusikana na Qur'ani. Anauliza, Qur'ani ni vizuri kuanza kuelewa tajwidi kwanza au unaweza au unahifadhi kwanza na kuelewa tafsiri?
Naam.
Maanake ni kusoma Qur'ani kwa kuelewa tafsiri ndio bora zaidi kuliko tajwidi, ama nafikiri swali lake.
Kawaida Allah tabaraka anatuambia ni waratili alqur'ana tartila, yani ukisoma Qur'ani isome kama ilivyoteremka, na hiyo ndio inakwenda na tajwid. Wanachuoni wetu wamesema kwamba yani hilo jambo sio la wajibu, yani ni jambo ambalo anatakiwa kila Muislamu awe ingalau na nani na ile maalumati ile connaissance de base, maalumati ile ya mwanzo ingalau katika hilo jambo. Juu wakati wa kusoma Qur'ani aisome vizuri. Rasul sallallahu alaihi wasallam kuza katika hadithi ya kwamba mtu akisoma Qur'ani na hali ya kuwa ana sita, Allah humlipa mara pili, humlipa kwa kusoma na ile mtu kujikaza akaendelea na sita sita. Na yule mwenye kusoma Qur'ani na ujuzi, Allah tabaraka wa taala amweke katika ngazi za vipenzi mitume na watu wengine huko ngazi za juu. Kwa hivyo kumbe kuna umuhimu wa kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka, lakini haijakataza na mtu kuelewa maana. Kwa hivyo maana maswahaba wanasema kwamba sisi tulikuwa tukisoma aya 10 tuendelee ila mpaka tuzielewe kwa undani. Ndio walikuwa Waarabu hao, lakini wanataka wazielewe wapate ule ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na hicho ni kitu muhimu sana, mtu kuelewa ujumbe ambao Allah ni mambo gani anataka kwetu, ili mtu aende hivyo, inakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo mwalimu atakayemsomesha amsomeshe aende pamoja na tajwidi, alafu na yeye mwenyewe ajitafutie maana au awasogelee masheikh wamsaidie, itakuwa ni bora zaidi. Haya mambo mawili, wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh, na muulizaji amesema jazakallahu khair, barakallahu fika, nashukuru sana.
Allahumma amina wa iyyakum.
Naam, Sheikh Saleh, maiki karibu.
Allahumma amina wa iyyakum.
Naam, shukran Sheikh Omar. Ninalo swali kutoka Canada, kutoka kwa mama yetu. Ngoja nilisome hapa jinsi ilivyoandikwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza natoa shukrani kwa Sheikh.
Salam.
Naam. Kwanza natoa shukrani zangu kwa Sheikh wetu Sheikh Abdul-Jabbar kwa kuweza kutuelimisha kwa siku hii ya leo. Swala moja tu, ikiwa kama mtu anasoma Qur'ani kwenye kompyuta ama kupitia simu yake, je, atapata malipo sawa na wenyewe kusoma Qur'ani kama kwenye mushafu hivyo? Ndio ulizo la mama. Ikiwa kama mtu atasoma Qur'ani kupitia njia ya kompyuta au telefoni, ni sawasawa, ujira wake ni sawasawa na kusoma Qur'ani kama unayo mikono vile.
Naam, pana Qur'ani ambayo imeandikwa kwenye misahafu na Qur'ani ambayo iko mkompyuta, zote ni Qur'ani, pamoja na kwa ule msahafu unakuwa ndio imeonekana kwamba ni kitabu ambacho kiko nafasi moja. Lakini ujira kwa Allah tabaraka wa taala wote wanaopata kisawasawa, kwa kuwa wote wanakuwa wanatizama ni ndani ya Qur'ani, ndio muhimu sana hicho kitu. Ujira wanakuwa wanaopata sawasawa, sio lazima mpaka mtu utakuwa unatembea uwe na msahafu. Ukiwa na msahafu ni bora, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umeingia katika mazingira ambayo yatakuvuruga kwa kuwa uko na msahafu, kama unabidi kwenda chooni na huna nafasi yenyewe utauacha, lakini ukiwa na ile ya msimu panakuwa pako urahisi fulani hivi. Kwa hivyo hakuna tatizo mtu akisomea kwenye kompyuta au akisoma kwenye msahafu, ujira mbele ya Allah anautupa, na tunamtegemea Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada zetu. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh, nadhani mama yetu karidhika na mazungumzo, ameridhika. Mama yetu anazungumza kwamba anashukuru na ameridhika. Naam.
Alhamdulillah.
Okay. Kwa kuwa naona okay.
Salamu alaykum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu Sheikh wangu.
Samahani kiongozi wa halaka, niko busy kidogo na sikuweza ku text message, na alikuwa anaregesha ile ile swali tu ambaye mama yetu ameuliza. Alikuwa nauliza ki tofauti, yani si kusoma, nilikuwa nauliza tofauti yake, je, katika namna ya kusikia na kusoma mwenyewe.
Naam.
Yani unajua wengine tunatumia usikizu, tunasikia Qur'an, tunatumia iPod zetu kusikia Qur'an, lakini tofauti yake ya kusikiliza Qur'an kwa muda, kusikiliza Qur'an na kusoma wewe mwenyewe, yani tofauti yake Sheikh. Inshallah, shukran, jazakallahu khair, na naomba samahani kwa kuingia tu bila ruhusa.
Haina tatizo Sheikh wangu.
Bila sana.
Tunashukuru kwa kweli. Naam.
Naam, Mwenye kusoma Qur'ani kawaida anakuwa ana ujira zaidi, kwa kuwa yeye anakuwa na mambo mawili moja kwa moja, ile la kusoma na anaisikiliza ile Qur'ani, anakuwa na mambo mawili. Ama mwenyewe kusikiliza anakuwa na ile ujira umoja wa kusikiliza, lakini hapati ile ujira wa kusoma. Kwa hivyo inakuwa ni bora, ila kuna wakati mtu unaweza kusikiliza, lakini mtu kiyafanya yote mawili kwa kusomea, kwa kuwa mara nyingi Allah ukisoma filamu ikienda na Qur'ani, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, kwamba someni kile kiwango ambacho kinaoea rahisi ndani ya Qur'an. Hapa jambo la kusoma. Kwa hivyo mwenye kusoma anakuwa na ujira zaidi kuliko mwenye kusikiliza, kwa mwenye kusoma anakuwa na mambo mawili, anasoma na anasikiliza, tofauti na mwenye kusikiliza tu bila kusoma. Wallahu a'lam.
Naam, sijui Sheikh wangu kama umeridhika na kama nitaka kushereheshewa zaidi inshallah anaweza kufahamisha ili Sheikh aweze kutuelewesha zaidi inshallah.
Shukran, jazakallah khair.
Wa iyyakum.
Shukran. Karibuni ndugu zangu, kama kuna ulizo hata mbili au moja za mwisho mnakaribishwa. Sheikh bado yupo. Naam, naona kwa kweli naona hakuna suala lingine lenye lipo Shekhe, na kwa kweli kwa mara nyingine tena kwa niaba ya viongozi wa halaka na vile vile na ndugu zangu ambao tumeamka asubuhi na kuikaa ili tuweze kusikiliza, na kwa vile vile na wewe ambao ulioacha mambo yako ya lazima hapo nyumbani na shughuli zako za muhimu ili kuweza kutuelimisha, tunazitoa kwa kweli shukrani zetu kwa dhati. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na kuzidishie fahamu. Tafadhali kwa kweli, ikiwa tutakuhitajia kwa mara nyingine tena Sheikh, na kuomba una roho kunjufu ya kuweza kutusaidia kuja kutuelimisha, kwani leo tu haitakuwa tu la mwisho ambao tutakuhitajia Sheikh wangu. Kwa kweli tunashukuru. Na kabla ya kuisoma dua, nimesikia naweza kuanzia message imeingia, tunataka mtu yuko na swala kidogo, ngoja tuone kabla tusomea dua.
Naam.
Naomba kushauri Sheikh, naomba faulu. Naam. Kabla kusoma dua, ndugu yangu kiongozi wetu wa halaka Sheikh Umar, niko kidogo na kauli, nataka iko na maneno kidogo nataka kuzungumzia. Sheikh Umar, tafadhali. Karibu Sheikh.
Naam Sheikh Saleh, shukran, nashukuru sana. Naam, nafikiri ambayo nataka kutangaza kabla Sheikh kuondoka ni message ambayo nimepokea kwa ndugu yetu Muislamu ambaye anatoka Uganda. Anaomba familia yake, familia ya Haj Muhammad Sekabira kutoka Uganda, inatangaza kwamba mzee wao mzee Haji Muhammad Sekabira ameaga dunia, ametangulia huko kwenye haki. Kwa hiyo alikuwa anaomba ndugu zake Waislamu ambao kwamba tuko pamoja hapa kwenye laini tujumuike naye kwa kumwombea dua insha Allah, ili mzee huu Mwenyezi Mungu apokee roho yake salama. Kwa hiyo nimemwomba Sheikh wetu Sheikh Abdul-Jabbar atusharif kwa kusoma dua hii na sisi tuitikie amin. Pengine kuna miongoni mwetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anakubali dua zao. Naam, Sheikh Abdul-Jabbar, karibu.
Naam. Naam.
Naam, ni tangazo la kifo kutokana kwa ndugu yetu. Ndugu yetu amesema kwamba alikuwa familia ya Haji Muhammad Sekabira inaomba tujumuike naye kumwombea dua mzee wake ambaye amefariki huko katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Shekhe kama utasomea dua kabla hujaondoka kwenye line hizi za simu, ili na sisi tuitikie amin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kupokea roho ya marehemu kwa usalama insha Allah. Maombi ambayo naam.
Mm. Allah tunamuomba amweke mahala pema na amsamehe kwa yote ambayo aliyafanya.
Amin ya Rabb. Amin.
Na mazuri japo akiwa ni machache, Allah yakuze na yawe ni sababu ya yeye kumuingiza katika aljanna.
Amin ya Rabb.
Kadhalika atupe mwisho mwema na atukutanishe na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi. Allahumma amin.
Naam. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu aulaze pahala pema, na wale ambao mafamilia zetu na familia zao ambao waliopoteza familia zao, Mwenyezi Mungu awajalie na wazidi kuwaombea dua, na tutazidi kuombea dua watu ambao waliotangulia, kwani safari waliofanya ni ndefu na masuala ambao wanapambana nayo sasa ni marefu. Tutazidi kuwaombea dua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuwanusuru na kuepusha na adhabu ya kaburi na vile vile kuepusha na adhabu ya moto wa Jahannama, kwa kuwa
Amin.
naam. Sasa naona ndio mwisho wa masuala hivyo, sioni kama kuna wengine anaulizwa. Kama tulivyozungumza mambo, tunatoa shukrani zetu kwa kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie elimu na akuzidishie fahamu. Wa ila tu tutakuomba uweze kutumia dua ili tuweze kufunga kikao chetu kwa siku hii ya leo insha Allah.
Amin.
Karibu Sheikh, dua yako insha Allah.
Tunaomba dua inshallah, alikuwa akipenda kuiomba Rasuli anapotoka kwenye kikao, Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin. Amin.
Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana وانصرنا اللهم على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin. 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 Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Naam, kama kawaida nadhani shekhe kisha ondoka kwenye line hivi sasa. Midamu tuko na Sheikh Omar, naweza nikamrudishia Sheikh Omar tusikie kama kuna lolote anaweza kutufahamisha kabla ya kufunga moja kwa moja ili tuweze kukamilisha shughuli yetu ya mchana huu wa leo insha asubuhi ya leo insha Allah. Sheikh Omar karibu, kama kuna lolote la kuongeza au Sheikh Salum nakaribishwa insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Saleh, ni kwamba kwa leo nafikiri hatuna matangazo yoyote, labda inshallah wiki ijayo, na sina lolote kabisa la kuzidisha la ziada kwa siku hii ya leo. Naam.
Na kama mlivyosikia kiongozi wetu mkuu wa kipindi hichi, leo hakuna matangazo ya kufuatia. Nataka kutoa shukrani zangu za dhati na ridha maridhawa kwa ndugu zangu ambao tumepambana kuanzia asubuhi hii ya leo mpaka hii saa 6. Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidisheni imani na akuzidisheni fahamu, na tujalie sisi sote kuweza kusikia Qur'ani na kuifata, kuweza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume yake na kuyatimiza, tuweze kufuata mwelekezo wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sunna, na kuweza kuifuata Qur'ani na ndio Qur'ani, iwe kwetu ndio mwongozo, iwe kwetu ndio maendeleo, iwe kwetu ndio fanaka, iwe kwetu ndio njia ya kuweza kuiona pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunatoa shukrani zenu na tunakuageni katika asubuhi ya leo hadi hapo jioni mnamo saa 10 insha Allah kwenye darasa la tauhid. Nimaliza neno langu kisema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.